Kuna kitu kinaumiza sana kama pale unapofikiri unastahili kupata jambo fulani, alafu haliji, haulipati, au haufanyiwi. Wakati mwingine ukijiangalia unaweza ukajiona, mbona mimi labda nina uzoefu wa kutosha, mbona nina elimu ya kutosha, mbona ninajitoa na kwa bidii, mbona sipandishi cheo ofisini? Au wakati mwingine, mbona mimi nimejitunza, mbona mimi naishi vizuri, nina tabia njema, mbona sipati mwenzi wangu, au mbona kila anayekuja sio mtu sahihi kwenye maisha yangu. Wakati mwingine unaweza ukasema, mbona nimeweka bidii kwenye kipaji changu, nimefanya kila kinachohitajika, lakini mbona sipati matokeo ambayo ninayapata? Kuna wakati kwenye maisha kuna fumbo ambalo linasema wakati mwingine haupati kitu kwa majira na nyakati unayohitaji, ila haimaanishi kwamba hautakipata. Mara nyingi tukifika katika hatua kama hizi, waga tunajaribiwa kufanya vitu vingi sana. Wakati mwingine mtu anajaribiwa kuchukua njia za mkato ambazo zinaweza zikamletea madhara pale baadaye. Lakini mwingine unakuta anaamua kukata tamaa kwa sababu anaona kama vile hapati matokeo au matokeo anayoyapata hayalingani na nguvu na uwekezaji aliyofanya. Kwenye maisha ndivyo ilivyo, lakini moja kitu hutakiwi kukisahau ni kwamba delay is not denial. Ukiwa umechelewa haimaanishi kwamba umekataliwa kukipata hicho kitu. Kuna sababu, na mara nyingi hizi sababu sio zile ambazo tunaweza tukaziona kwa sasa hivi. Kata kitu ambacho late Steve Jobs aliwahi kusema kwamba you cannot connect the dots forward, you can only connect the dots backward. Yani kwamba kuna matukio kwenye maisha yakitokea, huwezi ukapata tafsiri sahihi mpaka muda umeenda. Yani ndio maana hata wewe kwenye maisha yako kuna vitu viliwahi kutokea, vilikuumiza, vilikuwa sio vyenye furaha, vilikuwa ni vitu ambavyo usingependa vikitokee, lakini leo unaweza ukashukuru, ukasema aisee, nashukuru kwamba lile jambo nilipitia. Ingawa lilikuwa lina maumivu, lakini lilinisaidia kufanya maamuzi. Ingawa lilikuwa lina maumivu, lakini lilinisaidia kuelekea mwelekeo sahihi. Sasa kitu kinapochelewa kwenye maisha yako, ziko sababu, na nitakwambia sababu chache. Sababu ya kwanza ni kwamba unaandaliwa. Yaani ni hivi, kuna vitu kama ungevipata leo kama unavyovitaka, usingekuwa na uwezo wa kuvimudu. Ni kama wewe hata unapokuwa na mtoto mdogo, hata kama unampenda sana, kuna vitu huwezi ukampatia. Huwezi kumfundisha kuendesha gari kwa sababu ana maamuzi vizuri barabarani. Huwezi kumpa pesa kwa sababu ana namna nzuri ya kutumia zile pesa. Sio kwa sababu humpendi, ila kwa sababu maturity yake haimruhusu kuhandle hivyo vitu. Kwa hiyo tunasema kwamba wakati mwingine Mungu anapokuangalia, ni kweli vitu unavyovililia ni vizuri, unavitamani, lakini akiangalia bado hauko tayari kwa sababu maturity yako bado haijawa nzuri, growth yako bado haijawa sawa sawa. Kwa hiyo unaandaliwa. Kwa pale unapozidi kuchelewa, haimaanishi kwamba umechelewa, inamaanisha kwamba uko kwenye mchakato wa kutengenezwa. Na ndio maana unapokuwa unasubiria kitu au unapokuwa unatafuta kitu, kati ya vitu lazima uvifanye ni kuendelea kujiandaa hata kama kile kitu bado hakijafika. Kadiri unavyofanya maandalizi na unavyopata ukomavu wa kuhandle hicho kitu, ndivyo ambavyo inakuwa ni rahisi wewe kukipata. Na ndio maana lazima ukiangalia kwenye maisha utagundua watu waliopata vitu bila maandalizi walivipoteza, kwa sababu kupata kitu ni jambo mojawapo, kukitunza na kukikuza ni jambo lingine kabisa. Watu wengi wanaweza wakapata fursa, wanaweza wakapata connection, wanaweza wakapata mitaji, wanaweza wakapata vyeo, wanaweza wakapata hata umaarufu, lakini kuutunza na kuukuza ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo unapoona unachelewa usilalamike, badala yake fanya maandalizi. Delay time is a preparation time. Kwamba ule muda ambao unafikiri umechelewa ndio muda unatakiwa kujiandaa. Kwa hiyo ni kweli wewe ni mwimbaji, unataka ujulikane kimataifa. Ni kweli ni mfanyabiashara, unataka uje kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini leo hauko katika nafasi au hatua unayoitamani. Nini ufanye? Endelea kujiandaa. Endelea kujiandaa. Kwa Biblia kuna mfano mmoja mzuri sana. Daudi aliwahi kupakwa mafuta awe mfalme, lakini ilichukua muda mrefu. Wanasema zaidi ya miaka 15, wengine 17, wengine 18, lakini whatever the case, ilichukua muda mrefu. Sasa alikuwa anafanya nini? Wakati anajiandaa, wakati anasubiria ndoto yake itimie, alikuwa porini anachunga mbuzi, anapambana na dubu, anapambana na simba, anajaribu kuangalia namna ya kukabiliana na hizo changamoto. Kwa muda wake ulipofika, alikuwa tayari amekwisha jiandaa na ana tatizo. Na wewe pia jiandae. Ukiona unacheleweshwa zaidi, ina maana unaandaliwa zaidi. Jambo la pili ni kwamba kuna better option. Sio kila wakati ambapo upate unachokitaka inamaanisha kitakuja. No way. Hakijaja kwa sababu kuna mbadala bora zaidi kuliko ule ambao unaotaka wewe. Wewe ukiangalia kwa macho yako, akili yako na ufahamu wako, nakwambia hiki ndio kitu sahihi. Lakini Mungu anajua inawezekana huyo mtu sio sahihi.
Anajua inawezekana hiyo kazi unayotaka sio sahihi. Anaweza jua nchi unayotaka kwenda kusafiri sio sahihi. Kwa hiyo ukiona haipatikani kwa unavyotaka wewe, inawezekana kuna kitu mbadala ambacho kimeandaliwa. Kwa hiyo usikasirike, usiseme kwamba kwa nini sijakipata. Ndio maana kwenye maandiko dini zote zinatufundisha kwamba tuwe watu wa kushukuru. Kwa nini? Unaposhukuru ni kumwambia Mungu kwamba nakuamini unaweza ukanipa option bora zaidi kuliko ambazo mimi naweza nikajichagulia. Kuna watu ambao walitamani kitu, walitamani mtu, walipomkosa walilia na kuumia, lakini baadaye wakasema afadhali sikumpata yule mtu, afadhali sikuendelea naye, afadhali sikupata kile kitu, afadhali sikupata hata ile kazi, kwa sababu leo nimepata kitu bora zaidi kuliko kile ambacho nilikuwa nakitaka pale mwanzoni. Kwa hiyo unapochelewa kupata haimaanishi kwamba umekosa kabisa. Inamaanisha kwamba unaandaliwa kilicho bora kuliko kile ambacho sasa hivi ungekipata. Cha mwisho kabisa, unapochelewa kupata ni lazima ujue kwamba ni muda wa wewe kutengenezewa thamani ya unachokitafuta. Mara nyingi tukipata kitu kwa urahisi sana huwa tunaona kama vile hakina thamani, lakini unapopitia mchakato inakusaidia kuthamini kile ulichokipata. Na iko hivi, watu wengi sana waliopata vitu bila mchakato hawawezi kuvitunza, hawawezi kukaa navyo, hawawezi kudumu navyo, kwa sababu wamevipata bila kujua. Kwa sababu ule mchakato wa kupata kitu unakutengenezea pia akili, maarifa na uvumilivu wa kukusaidia kukitunza na kukithamini kile ulicho nacho. Ndio maana mara nyingi wanaopata kwa njia za shortcut, anaopata kwa njia za bila kutumia gharama, ni rahisi pia kupoteza, kwa sababu anakuwa hajajenga uthamani wa kile alicho nacho. Ni muhimu sana kwenye maisha kutofautisha kati ya kuchelewa kupata kitu na kukataliwa kabisa kukipata kile kitu. Watu wengi wanakata tamaa, watu wengi wanaingia katika maamuzi yasiyo sahihi, sio kwa sababu wameshindwa kupata, ila kwa sababu wamecheleweshwa kupata. Kuchelewa haimaanishi hautapata. Inawezekana hata leo unahisi umechelewa, lakini siku ukikipata hicho ambacho unakitafuta utaelewa kwa nini umechelewa, lakini wakati mwingine utapata better option kuliko hata ile ambayo unaitaka. Umeshawahi kuchelewa kupata kitu, lakini cha muhimu hakikisha unaendelea kuchukua hatua zilizoko ndani ya uwezo wako, lakini wakati huo ukimwamini Mungu kwa hatua ambazo ziko nje ya uwezo wako. Mungu hatafanya usichoweza kufanya mpaka wewe umefanya unachoweza kufanya. Umeshawahi kuchelewa kwa jambo lolote? Ningehitaji kusikia kutoka kwako. See you at the top.